Marafiki ulionao wana mchango mkubwa sana, aidha kukufanikisha au kukufelisha. Hata wewe inawezekana. Katika mambo mengi uliofeli mwaka huu, kuna marafiki walichangia kukufelisha. Au inawezekana katika mambo uliyofanikiwa, kuna mchango mkubwa sana wa marafiki zako. Tafiti zinaonyesha kwamba mafanikio ulionayo ni wastani wa marafiki zako watano wanaokuzunguka. Hivyo kila unapoanza mwaka na kumaliza mwaka mwingine, ni muhimu sana kufanya tathmini kuhusiana na marafiki zako. Jaribu kujichunguza. Marafiki zako wanakuongezea thamani au wanakupunguzia thamani? Wanakuongezea kasi ya mafanikio au wanakupunguzia kasi ya mafanikio? Chunguza na usione aibu. Kuna mambo ni muhimu kuyafanya. Kuna baadhi ya marafiki hutakiwi kuendelea nao mbele kama kweli unataka kufanikiwa. Ni lazima uachane nao. Inawezekana umewazoea kwa muda mrefu, lakini kana kwamba kweli unataka kufika mbali, si watu sahihi wa kuendelea nao. Lakini pia wako aina fulani ya marafiki ambao hauna wewe. Unataka kufanikiwa kwenye biashara, lakini hauna rafiki mfanya biashara. Unataka kufanikiwa kwenye kilimo, hauna mtu katika mtandao wako ambaye anafanya kilimo. Ina maana tafuta marafiki wapya kulingana na malengo mapya ulionayo. Ukiendelea kuwa na marafiki wasio sahihi, utapata matokeo usiyoyapenda. Jifunze zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii, yaani YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Joel Nanauka. Lakini pia unaweza ukapata ushauri na vitabu vyangu kwa nambari 0756 094 875. See you